Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Jina naitwa Mariam Seif Selemani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Matumbi uliopo katika kata ya Temeke, wilaya yetu ya Temeke. Miaka 5 ya Mariam Seif Selemani katika kipindi cha uongozi wake nimefanya mambo mengi, hususan swala zima la ulinzi na usalama katika mtaa wetu wa Matumbi. Niliweza kuanzisha kikundi cha ulinzi shirikishi katika kufanikisha ulinzi wa raia na mali zao. Naweza kusema kwamba kwa 90% katika mtaa wetu wa Matumbi upo shwari, hauna matatizo ya aina yoyote kuhusiana na ulinzi na usalama. Kabla ya kuchaguliwa mimi kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kulikuwa hakuna ulinzi shirikishi katika mtaa wetu wa Matumbi. Lakini kwa kushirikiana mimi pamoja na viongozi wenzangu wa serikali ya mtaa Matumbi pamoja na jeshi la polisi tumeweza kufanikisha kuanzisha ulinzi shirikishi katika mtaa wetu wa Matumbi. Na kwa sasa hali ya ulinzi wa raia na mali zao naweza nikasema kwamba tumefanikiwa kwa 70% mpaka 80%, wananchi wanaishi kwa amani, hakuna uhalifu mdogo mdogo ambao unaendelea katika mtaa wetu wa Matumbi. Lakini pia napenda kumpongeza kamanda wetu wa ulinzi shirikishi pamoja na vijana wote ambao wanafanya ulinzi katika mtaa wetu wa Matumbi, kwani sio kazi rahisi kufanya ulinzi wa doria usiku kwa vijana ambao wamejitolea. Nawapongeza sana, lakini pia nawapongeza jeshi la polisi kwa kutugea ushirikiano mkubwa kufanikisha ulinzi kwenye mtaa wetu wa Matumbi. Afya na mazingira. Katika swala zima la afya na mazingira, mtaa wetu wa Matumbi unavyo vituo vitatu vinavyotoa huduma katika mtaa wetu wa Matumbi, vinahudumia wakazi wote wa mtaa wa Matumbi. Na vile vile tumeweza kushawishi taasisi ya Al-Hikma Foundation kuandaa kituo kikubwa ambacho kinaweza kikatoa huduma kubwa katika mtaa wetu wa Matumbi. Kituo hicho kiko katika hatua za mwisho za umaliziaji ili kiweze kutoa huduma kwa wakazi wa mtaa wa Matumbi. Mipango ya baadaye, mtaa wetu wa Matumbi umeshaomba kupatiwa kituo cha afya na utaratibu unaendelea kufanyika, na inshallah Mwenyezi Mungu akiwezesha jambo hili linaweza likakamilika muda mchache ujao. Swala zima la mazingira, wakazi wa mtaa wa Matumbi tumekubaliana katika mikutano yetu ambayo huwa tunaifanya kila baada ya miezi 3 kufanya usafi kila Jumamosi. Na usafi huo tunaufanya kwa pamoja kwa kushirikiana na wakazi wote wa mtaa Matumbi pamoja na wafanyabiashara. Huwa tunasafisha chochoro, tunasafisha mitaro, lakini pia tunasafisha kila mfanyabiashara mbele ya biashara yake na kila mwenye nyumba mbele ya biashara yake na nyuma ya biashara yake. Nashukuru kwa kushirikiana na uongozi mzima wa serikali ya mtaa tumeweza kufanikisha na mtaa wetu wa Matumbi upo katika hali ya usafi unaridhisha. Lakini vile vile tumejiwekea utaratibu wa kufanya usafi wa kila mwisho wa mwezi. Usafi huu tunaufanya kikata nzima kwa kushirikiana mitaa yote minne pamoja na kiongozi wetu wa kata, vile vile na maafisa ugavi wote, bwana afya na bi afya. Huwa tunafanikisha usafi katika kata nzima kwa kushirikiana na chama chetu cha Mapinduzi. Ndani ya kata yetu ya Temeke tunaye mkandarasi ambaye anajulikana kwa jina la Edinox. Mkandarasi huyu anahudumia kata nzima ya Temeke. Japokuwa kuna changamoto nyingi ambazo tunazipata kupitia wakazi na wananchi wetu wa mtaa wa Matumbi kwa malalamiko madogo madogo, tunajaribu kuyatatua malalamiko hayo, lakini pia tumeandaa mkakati mzima kupitia vikao vyetu vya maendeleo ya kata kwamba kumuongezea mkandarasi mwingine ili huduma ziweze kuwa bora zaidi ya hapa ambapo tupo sasa hivi. Kwa hiyo tuna imani uzoaji wa taka utaenda kuimarika baada ya muda mchache. Ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa. Wakati naingia madarakani, jengo hili lilikuwa halijakamilika. Kwa jitihada za mwenyekiti pamoja na wajumbe, kwa kushirikiana sisi sote pamoja tumeweza kufanikisha umaliziwaji wa jengo hili. Kama mnavyoliona, jengo limependeza, jengo lina thamani, lakini vile vile Tumeweza kuweka vitu mbalimbali hususan kama vile AC, tumepata meza ya kisasa. Hizi zote ni jitihada za kwangu binafsi kwa kushirikiana na wadau. Kabla ya mimi kuingia kwenye jengo hili, kulikuwa hakuna tiles, kulikuwa hakuna gypsum, kulikuwa hakuna rangi, kulikuwa hakuna thamani. Mwenyekiti aliyemaliza muda wake alijaribu kuondoka na vifaa ambavyo vilikuwa vya thamani kwenye ndani ya ofisi hizi. Lakini kwa jitihada zangu binafsi nimeweza kurejesha hiyo hali na mpaka sasa ofisi yetu inaonekana ipo katika hali nzuri kama mnavyoiona. Pia tunao ujenzi wa choo, choo ambacho kitatumika kwa ajili ya ofisi, sisi staff ambao tuko kwenye hii ofisi, lakini pia na watu wanaokuja kupata huduma katika ofisi hii. Choo hicho kiko hatua za mwisho kabisa za umaliziaji, ambapo sasa hivi tumebakia kufunika, kuweka bati na mambo madogo madogo hususan kama vile tiles na kufitisha mabomba ya maji. Kwa hiyo nawashukuru wananchi wa mtaa Matumbi ushirikiano ambao wananipa, lakini pia nakishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini, lakini pia kunipa ushirikiano mkubwa ambao mpaka hii sasa hivi nimeweza kufikisha hatua hiyo ambayo nimefikia. Nawashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, katibu, mwenezi pamoja na mwenyekiti kwa ushirikiano mkubwa sana ambao wananipa ili niweze kufanikisha na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. TASAF. Katika mtaa wa Matumbi kuna mradi ambao unajulikana kwa jina la TASAF. Mradi huu unahudumia kaya maskini zilizopo ndani ya mtaa wetu wa Matumbi. Kaya ambazo zinanufaika na mradi huu zipo kaya 24, na kaya hizo huwa zinasimamiwa na mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa kuhakikisha kwamba huduma muhimu zinapatikana katika familia hizo, hususan kuangalia watoto ambao wapo katika hizo kaya wanapata huduma muhimu kama vile mabegi, uniform pamoja na madaftari. Lakini pia vikundi kuviwezesha kuweza kufanya biashara ndogo ndogo ambazo zinaweza kukwamua familia hizo. Nashukuru familia zinaendelea vizuri na wanaendelea kunufaika na mradi wa TASAF. Postcode, anwani za makazi. Katika kipindi cha uongozi wangu tumeweza kufanikisha zoezi la anwani za makazi katika nyumba 360 zilizopo katika mtaa wangu wa Matumbi kwa kuwekewa namba, lakini pia vibao vya barabarani vikionyesha mitaa ambayo katika mtaa wangu wa Matumbi kuna mitaa 15. Zoezi hilo limeenda vizuri kwa 90% mpaka hivi sasa naweza nikasema kuwa nimefanikiwa. Nawashukuru wale wote ambao wameonyesha nia ya kunisaidia kwa namna moja au nyingine, hususan wadau waliopo katika mtaa wetu wa Matumbi. Nawashukuru sana viongozi wangu wa chama kwa kuweza kunisaidia kufanikisha zoezi hili la anwani za makazi. Lakini pia nawashukuru zaidi mabalozi ambao ndio nafanya nao kazi za kila siku. Mabalozi hao wamekuwa chachu ya kuleta maendeleo katika mtaa wetu wa Matumbi, hususan inapotokea miradi ambayo inahitaji nguvu kubwa kutoka kwao. Nawashukuru sana kwa ushirikiano ambao wananipatia. Elimu. Katika mtaa wa Matumbi kuna shule 4. 3 ni shule za msingi na moja ni sekondari ya wasichana. Shule za msingi, kiwango cha ufaulu kwa shule za msingi ni kizuri, kinaridhisha, lakini haya yote kutokana na ushirikiano mkubwa ambao tumeuanzisha walimu, wazazi, kamati za shule na mikakati ambayo tumejiwekea katika kutokomeza utoro mashuleni. Kwa 100% tumefanikiwa, hakuna utoro katika shule zetu zote hizo tatu, mbili za serikali lakini moja ya sekta binafsi ambayo ni Al-Hikma Primary. Naweza nikasema kwamba nawashukuru sana wale wote ambao tumeshirikiana katika kufanikisha hili. Afisa elimu kata wetu, walimu wakuu, wazazi pamoja na kamati zote za shule hizo. Lakini pia tunayo shule ya sekondari ya wasichana ambayo inafanya vizuri, na hasa kina mama tunaweza, watoto wetu wa kike tunatoa hamasa kubwa sana katika swala zima la elimu na ufaulu ni wa kiwango cha juu. Katika shule hiyo ya wasichana ya Al-Hikma Hakuna msichana yote ambaye amepata division 4. Kuna division 1, division 2 na mwisho kabisa ni division 3. Kwa hiyo naweza nikapongeza uongozi mzima wa serikali pamoja na uongozi wa shule, kamati za shule, sote kwa pamoja tunawekeza nguvu katika swala zima la elimu, tukitambua elimu ndio ufunguo wa maisha wa kila mwanadamu. Soko la Stereo. Tunalo soko kubwa la Stereo ambalo ni maarufu sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Soko hili linahudumia hususan wakazi 5,000 mpaka 6,000 kwa siku. Soko hili lilinufaika katika kipindi cha uongozi wangu kwa kupata ukarabati wa vyoo vyenye matundu 10 katika soko hilo la Stereo. Vyoo hivyo vilikuwa katika hali ambayo hairidhishi, lakini kwa jitihada zangu pamoja na halmashauri tumeweza kuvikarabati vyoo hivyo kwa shilingi milioni 25 ambayo imefanya vyoo hivyo kuridhisha, na tunamshukuru mkurugenzi wa manispaa Temeke, ndugu yetu kiongozi wetu Elihuruma Mabelya kwa kuweza kufanikisha ukarabati wa vyoo hivyo. Lakini pia soko hilo limeshakuwa chakavu na linahitaji ukarabati wa hali ya juu. Kwa hiyo tumemuomba mkurugenzi kupitia vikao mbalimbali kuweza kulifanyia ukarabati soko hilo, lakini pia tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu kipenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan limeweza kututengea takriban shilingi milioni 400 kwa ajili ya ukarabati wa soko hilo. Hivi sasa tunaenda kulikarabati soko hilo na ujenzi huo unatarajiwa kuanza Julai kipindi cha mwaka huu 2024. Tunaenda kulirekebisha soko katika sekta nyingi, hususan katika kitengo cha machinjio ya kuku na vitengo mbalimbali vilivyopo katika soko hilo. Tunavyo vitengo takribani 19 vinavyotoa huduma katika swala zima la usafiri maeneo ya soko la Stereo. Kulikuwa kuna changamoto kidogo kabla ya uongozi wangu, lakini baada ya kuwepo mimi pale nilifikiria na kubuni swala moja zuri ambalo kwa kushirikiana na Jeshi la Usalama Barabarani RTO aliweza kunisikiliza na kuona umuhimu wa swala ambalo nimekuja nalo la kuhakikisha mabasi aina ya daladala yanaweza kuingia na kutoka katika eneo la soko la Stereo bila kubughudhi wafanyabiashara wengine waliopo katika maeneo hayo. Tunashukuru Jeshi la Usalama Barabarani limeweza kufanikisha swala hilo, na hivi sasa usafiri katika soko la Stereo watu wanatoka sehemu mbalimbali na wanafika bila shida aina yoyote, kwa maana ya kwamba magari yanaingia na kutoka na kwa kubeba abiria pamoja na mizigo bila kubughudhiwa na mtu wa aina yoyote au chombo cha aina yoyote, hivyo kuongeza mapato katika soko letu la Stereo. Katika swala zima la usafiri, tunavyo vituo mbalimbali vya bodaboda na bajaji, na hivi tumeviweka katika mfumo maalum kupitia halmashauri yetu ya manispaa ili kuwawezesha vijana kupata ajira za kujiajiri wao wenyewe binafsi na kuondoa changamoto ya upatikanaji wa ajira kwa vijana. Hivyo tunavyo vituo vya bodaboda visiopungua 6, lakini pia tunavyo vituo vya bajaji visiopungua 6. Kwa maana hiyo, katika mtaa wetu wa Matumbi tumeweza kufanikisha ajira kwa vijana ambao wamejiajiri wenyewe wasiopungua vijana 400 ambao wanaendesha shughuli za usafiri na usafirishaji wa abiria pamoja na mizigo katika mtaa wetu wa Matumbi. Hili ni swala la kujivunia sana kwa sababu vijana wameweza kujiajiri na swala la uhalifu limepungua. Hakuna masuala ya wizi katika mtaa wetu wa Matumbi, kwa maana ya kwamba vijana wameweza kujiajiri na sisi ni kama walezi wao, hususan mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa huwa naingia katika vikundi vyote kuhakikisha vikundi vile vinajiendesha wenyewe kwa kuaminiana, lakini pia kwa kuweka utaratibu mzuri wa wao kufanya kazi katika maeneo yao. Baraza la wazee katika mtaa wetu wa Matumbi, mimi pamoja na viongozi wenzangu wa serikali ya mtaa tuliweza kuanzisha baraza la wazee ambalo tunashirikiana nalo katika ufanikishaji au ufanyaji kazi za kila siku katika mtaa wetu wa Matumbi. Wazee hawa imekuwa ni chachu ya kuleta maendeleo katika mtaa wetu wa Matumbi, lakini pia wamekuwa wakituongoza katika masuala mbalimbali ya kijamii na kuleta maendeleo kwa wakazi wa mtaa wa Matumbi. Nawashukuru sana wazee wangu, ushirikiano wanaonipa ni wa hali ya juu. Amani na utulivu ambao vinapatikana katika mtaa wetu wa Matumbi ni moja ya chachu ambayo inatokana na wazee hawa. Nawashukuru sana wazee wangu, lakini pia nakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kunisaidia kuunda baraza hilo la wazee ambalo wamekuwa wakisaidiana nasi katika ufanikishwaji wa mambo mbalimbali katika mtaa wetu wa Matumbi. Napenda kumshukuru Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutengea pesa kwa ajili ya michezo kwenye mtaa wetu wa Matumbi na wilaya kwa ujumla. Mtaa wa Matumbi umekuwa wanufaika wa uboreshaji wa viwanja vya Mwembe Yanga, viwanja vya michezo ya mpira wa miguu, viwanja vya michezo vya mpira wa kikapu na mpira wa pete. Lakini pia tunao uwanja kwa ajili ya michezo ya ngumi. Viwanja hivyo vimefadhiliwa na kusimamiwa na mkurugenzi wetu wa manispaa ya Temeke, Mheshimiwa Elihuruma Mabelya. Viwanja hivyo vimetoa fursa kwa vijana wengi kufanya michezo kwenye eneo letu la Mwembe Yanga, lakini pia timu mbalimbali ambazo zinacheza daraja la kwanza pia zimevutiwa na uwanja wetu wa Mwembe Yanga. Timu hizo huwa zinakuja kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Mwembe Yanga, na hii ni fursa kubwa sana kwetu sisi viongozi pamoja na wakazi wa mtaa Matumbi. Lakini kama haitoshi, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nikiwa madarakani niliweza kusimamia vyema timu ya Vifundo ambayo iliingia katika mashindano ya Ndondo Cup na iliweza kufanikiwa kutoa ubingwa na hatimaye kupata zawadi ya shilingi milioni 20 kama motisha kwenye kombe hilo. Milioni 20 hizo vijana wamejiajiri kwa kununua bodaboda ambazo zinaweza kufanya kazi na zinawaingizia kipato mpaka hivi sasa. Lakini pia kwa kushirikiana na klabu ya Good Hope tunao vijana ambao wanafanya michezo katika viwanja vya Matumbi, na vijana hao tumeweza kuwasapoti kwa sababu wenyewe pia wameonyesha nia ya kujituma na kufanya michezo ni sehemu ya ajira kwao, na sisi tumewashika mkono na kuwawezesha kuwaingiza katika vilabu mbalimbali ambavyo vipo katika nchi yetu ya Tanzania. Naweza kusema najivunia vijana watatu ambao kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Haji Abbas Mohamed, yeye amekuwa goalkeeper katika timu ya Yanga, na hii yote ni juhudi zangu ambazo nimezionyesha kwake katika kumsaidia kufikia hapo ambapo amefikia hivi sasa. Lakini pia kuna kijana anaitwa Mbaraka Othman, yeye ameingia katika timu ya jeshi ambayo inaitwa Green Warriors, ipo Mwenge, ambayo inachezea daraja la kwanza. Hizi zote ni jitihada zangu ambazo nimezionyesha kwake, lakini pia na yeye mwenyewe alikuwa na ndoto ya kufikia hapo ambapo amefikia hivi sasa na mwendelezo wake unaendelea. Lakini pia naye kijana mwingine ambaye anaitwa Chidibo almaarufu Abdurazaki, yeye pia ameonyesha nia ya kuchezea klabu kubwa kubwa na uwezo anao, na kwa kuwa na marafiki wengi katika sehemu mbalimbali nimejitahidi na nimeweza kumfanikishia kuingia katika klabu ya Azam Under 20. Kijana huyo mpaka sasa hivi ameshasajiliwa katika klabu ya Azam. Lakini pia kijana Haji Abbas yeye pia amesajiliwa klabu ya Yanga kama golikipa. Tunaendelea na utaratibu wa Mbaraka Othman naye pia kuweza kusajiliwa katika timu ya jeshi ya JWTZ Mwenge, timu ambayo inajulikana kwa jina la Green Warriors. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo yamefikiwa katika sekta ya michezo. Lakini pia mi ni mlezi ya timu ya maveterani ambayo ipo chini ya kocha Kuka ambayo inapatikana kwenye mtaa huu wa Matumbi. Kwa hiyo naweza nikasema mimi ni mwanamichezo na ninajivunia kuwa mwanamichezo, Lakini pia najivunia kuwa na wanamichezo, na ndio maana hata ikaonekana kwamba kuna umuhimu wa kujenga viwanja vya michezo kwenye mtaa wa Matumbi. Naishukuru sana serikali yangu, namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia mkurugenzi wetu wa manispaa Temeke na watendaji wote ambao wamefanikisha viwanja hivyo kuwa chachu ya michezo katika mtaa wetu wa Matumbi. Kwani michezo inaunganisha vijana, michezo pia inaleta afya kwa vijana, kwa wazee na hata sisi akina mama tunapoenda kufanya mazoezi tunaweka miili yetu inakuwa sawa kabisa. Mwisho kabisa, mwaka 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo ni waombe wakazi wa mtaa Matumbi kujitokeza kwa wingi kwenda kuboresha huduma zao kwenye daftari la wapiga kura. Lakini pia ni waombe na wale waliofikisha umri wa miaka 18 waende kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Na imani na wananchi wa mtaa wa Matumbi, lakini pia na imani na rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sote kwa pamoja tunashirikiana kuleta maendeleo katika mtaa wetu wa Matumbi. Mwaka 2024 Oktoba kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Na imani na wananchi wangu kwamba wameupenda uongozi wangu na mimi nawapenda wananchi wangu. Mitano tena kwangu mwenyekiti serikali ya mtaa, lakini pia mitano kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Niwatakie kila laheri katika chaguzi za serikali ya mitaa, lakini pia na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Lakini bila kusahau, naishukuru familia yangu kwa kunipa moyo, kunisapoti, kuniongoza katika kipindi chote cha miaka 5 ya uongozi wangu ndani ya serikali ya mtaa. Mwisho kabisa, nawashukuru viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali yaliyopo katika mtaa wangu wa Matumbi kwa kunipa ushirikiano mkubwa na kunitia moyo katika kazi zangu za kila siku. Nawashukuru wote ambao nimeweza kushirikiana nao kwa namna moja au nyingine katika kuleta maendeleo kwenye mtaa wetu wa Matumbi. Asanteni sana. Mariam, mitano tena. CCM oye!